إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ونعوذ بك من الضلالة بعد الهدى ونسألك اللهم أن تجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kwenye kumcha Allah ndiko mwanadamu anapoweza kuja kupata mafanikio katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo Allah akitujalia itakuwa na unwan ihtiramu almuslimin ba'dhum ba'dha wa adam ihtiqarihim ba'dhum ba'dha. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia katika wakati huu ambao tumekutana hapa, basi hutuba ya leo insha Allah itakuwa inaelezea kwamba Waislamu, ihtiramu almuslimina ba'dhum ba'dha, Waislamu kuheshimiana wao kwa wao. Kwa nini Waislamu waheshimiane wao kwa wao? Kwa sababu dharau, kejeli, maskhara, kutoheshimiana ni katika adabu au mienendo ya makufar. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamsifu anatuambia sisi kwamba ndiyo tumfuate yeye kutokana na tabia yake. Waislamu wa kweli ni wale ambao wanafuata mienendo na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira.
Nyinyi Waislamu mmekuwa na kiigizo chema, mmekuwa na mtu mwema wa kumfuata kutokana na tabia zake. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mmekuwa na kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora na mwenye tabia njema kuliko wanadamu wote katika umma huu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Nun, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo katika tabia njema ambazo mwingine yoyote hana tabia hizo. Kwa mwenendo huu, kwa sifa hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amepewa na Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu sisi Waislamu kwamba tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama katika tabia zake alizokuwa nazo. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi ambao tumekubali imani ya la ilaha illa Allah, ya kwamba tumekubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, tusiwe na tabia za kudharauliana, bali tuwe na tabia za kuheshimiana, tuwe na tabia za kusaidiana, tusiwe na tabia za kutelekezana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskharu qaumun min qaum, isitokee mwanamume yeyote akaja kamdharau mwanamume mwenzake. Mimi au wewe hatuna sababu ya kudharauliana. Sawa sawa, unanidharau kwa sababu ya heshima yako ulionayo mbele ya jamii, unanidharau kwa sababu ya cheo chako ulichonacho katika kazi yako, unanidharau kwa sababu ya nguvu zako ulizonazo na udhaifu wangu nilionao, unanidharau kwa sababu ya rangi yako ulionayo na rangi yangu nilionayo, unanidharau kwa sababu ya utajiri wako, au unanidharau kwa sababu ya chochote ambacho unaona mimi sina na stahiki kupata na pia sistahiki kupata jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba isitokee mwanaume yoyote akamdharau mwanamume mwenzake, wala nisa'un min nisaa, wala isitokee mwanamke muumini akamdharau mwanamke mwenzake aliyekuwa muumini. Kwa nini? Hii ndiyo tabia ambayo Waislamu wanatakiwa wao kwa wao waheshimiane. Kinyume chake ni kwamba tunafuata au tunaelekea kule ambako wameelekea makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusu makafiri, zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya wayaskharuna min alladhina amanu walladhina ittaqaw fawqahum yawma alqiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Makafiri wao kutokana na mienendo yao, kutokana na maisha yao wanayoishi, Allah subhanahu wa ta'ala amewapambia yale maisha ya dunia kuyaona kwamba hayo ndio maisha yao mazuri, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Wao wanaona pepo yao ndiyo hii au ndio haya maisha ya dunia. Wanaona mambo yao yote wayamalizie katika ulimwengu huu, kudharauliana, kuheshimiana, kuuana bila ya sababu. Na ndiyo leo sisi Waislamu tumebeba yale ambayo makafiri wanayo. Hatuna kuheshimiana, tuna kudharauliana, tunauana bila sababu, Waislamu wao kwa wao. Labda tunauana kwa sababu ya kudharauliana au tunauana kwa sababu ya ikhtilafu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikazungumzika. La yaskharu qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake waumini wasiwadharau wanawake wenzao waumini. Wala talmizu anfusakum, wala msitiane kasoro nyinyi kwa nyinyi. Anasema Mujahid na Ikrima na Saidi bin Jubairi wanasema wala yaib ba'dukum ba'dha wala yat'anu ba'dukum ala ba'd.
Qatada, Ikrima, Mujahid, Said bin Jubair wanatafsiri neno hili wala talmizu anfusakum, wala msitiane kasoro nyinyi kwa nyinyi Waislamu, wala mwingine asimtolee aibu mwenzake. Wanasema la taibu fatuabu, usimtie kasoro mwenzako. Huwezi kujua kasoro unayomtia mwenzako wewe, huenda na wewe una kasoro yako, ukaja na wewe ukatiwa kasoro. Usimtie mwenzako kasoro alionayo kwa sababu tu unaona kwamba wewe umekamilika. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, kila mwanadamu ana makosa yake. Wala yat'anu ba'dukum ala ba'd, msitiane kasoro, msitoleane heshima, kwamba kila mmoja abaki na heshima yake. Ndugu zangu Waislamu, waumini wanavyotakiwa wawe katika maisha yao, wasiwe waumini au wasiwe na tabia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikemea, ameiendeleza kuisema katika aya hii, wala tanabazu bil alqab, wala msije mkaitana kwa majina mabaya. Mimi Hamza niite Hamza, fulani Muhammad muite Muhammad. Usiite mwenzako jina baya ambalo yeye mwenyewe halipendi. Miongoni mwa watu waliotangulia katika kueleza sababu ya kuteremka aya hii na katika neno hili wala tanabazu bil alqab, kwamba ilikuwa watu wakiitana majina ambayo yalikuwa wakiitana wakati wa ukafiri. Mwingine hata mwita mwenzake ya munafiki, ya kafir, ya yahudi, ya nasrani. Allah anasema bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ambaye ashatubia akarejea kwa Allah akamwamini Allah na mtume wake, basi haifai tena kuitana yale majina ambayo walikuwa wakiitwa mwanzo, ya nasrani, ya yahudi, ya kafir, ya munafiq, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusiitane katika majina hayo, hata jina ambalo ni la kawaida, hata kama si la kikafiri, ya fasik, ya fulani, jina ambalo mtu litakuja kumfanya au kumnyong'onyeza katika moyo wake. Bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, ni jina baya la mtu kuitwa baada ya kuwa amekwishaamini. Na haya yanaonyesha kwamba ni madhambi makubwa, madhambi ambayo hayafutwi kwa sadaka unazozitoa, madhambi ambayo hayafutwi kwa sala unayoitoa, madhambi ambayo hayafutwi kwa amali za kawaida ndogo ndogo, bali ni madhambi ambayo yanafutwa kutokana na kutubia. Lazima utubie, kwa sababu katika madhambi makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, yule ambaye hatatubia kwa kufanya hayo ambayo tumeyaeleza, basi ni katika watu ambao wamedhulumu nafsi zao. Wangu Waislamu, leo tunaona ni wangapi tunapeana majina ambayo hayastahiki. Sikwambii watu wa kawaida ambao tunaishi mitaani, hata viongozi wetu tumewakosea heshima. Acha mimi na wewe ambaye tunakutana mabarabarani, tunakutana mitaani, tunakutana sehemu mbalimbali, lakini hata viongozi wetu katika dini tumewakosea heshima. Leo watu wanaitana yule munafiki, yule Sheikh Baraka, yule fulani. Huyu unayemwita majina haya hatoweza kuridhika, umemvunjia heshima yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislamu yoyote juu ya Muislamu mwenzake ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kuchukua mali yake bila ya idhini yake, ni haramu kuvunja heshima yake. Unamtangazia kwa watu, huyu shehe munafiki anastahili kukata kichwa, huyu shehe kafir, huyu shehe kibaraka, huyu shehe kadha. Haya yanatokana wapi? Tunaanzia mwanzo, asli, kwamba mwanadamu siku zote ili aweze kumheshimu mtu mwingine lazima kwanza ajiheshimu mwenyewe. Kupatikana nini? Alihtiramu dhati, mwenyewe kwanza ajiheshimu.
Akishaweza kujiheshimu yeye, ndipo ambapo anaweza kuheshimu wengine. Kama wewe umeshindwa kujiheshimu, ni saa ngapi, ni wapi, wakati gani unaweza kumheshimu mwenzako? Ndugu zangu Waislamu, tabia ya kudharauliana ni tabia ya makafiri kama tulivyosema mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba makafiri kutokana na maisha wanayoishi wamepambiwa maisha ya dunia kuwa ndiyo maisha ambayo wao watapenda kuyaishi. Wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawadharau na kuwakejeli na kuwafanyia maskhara wale ambao wameamini. Wao kwa wao kudharauliana ni kawaida, wao kutudharau sisi ni kawaida, lakini sio sisi kudharauliana sisi kwa sisi. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha raawhum qalu inna haulai ladallun wama ursilu alaihim hafidhin. Hakika watu waovu ambao watakuwa wanakusudiwa ni makafiri. Kanu min alladhina amanu yadhhakun, katika maisha haya ya dunia wanayoishi wao siku zote ni kuwadharau waumini na kuwacheka. Ndiyo mienendo yao, ndiyo tabia yao. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wakipita mbele yao wanakonyezana, fulani yule kapita, muone nguo aliyovaa, muone kanzu aliyovaa, yule naye amekuwa kilema, yule naye kavaa kilema, naye siku hizi amekuwa shekhe yule. Sisi kwa sisi pia tumebeba tabia hizo. Mabarabarani tunapokaa ndiyo tabia zetu. Tunapita watu wanasemana, muone yule kapita, naye siku hizi amekuwa shekhe. Umeona yule kapita, naye siku hizi amekuwa mcha Mungu yule. Tabia za makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka Makka amekwenda Taif, baada hali kuwa ngumu pale Makka, anatoka Makka anakwenda Taif, anakwenda kutafuta watu wa kuwanusuru katika kabila la Banu Thaqif, anakwenda kwa ajili ya kutafuta nusra. Hali ya Makka ishakuwa ngumu. Hakupita katika nyumba yoyote, hakupita katika mtaa wowote isipokuwa aliwalingania watu katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini hakuna aliyekubali. Katika watu aliowafuata wale watatu, mmojawapo anasema ama wajada Allahu ghairak, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuonesha nini? Kwamba tabia ya kudharauliana, tabia ya kudharau wanachuoni, tabia ya kudharau viongozi wetu ni tabia ya makafiri. Mmoja wao anasema ama wajada Allahu ghairak, hivi Allah hakupata mtu wa kumtuma kumpa utume isipokuwa wewe Muhammad? Allah hakuona mtu mwingine yoyote mwenye akili timamu, mtu mwingine yoyote tajiri mwenye uwezo, mtu mwingine yoyote mwenye watu wa kuwahami isipokuwa wewe Muhammad? Sio unapita barabarani, ukimaliza hatua moja, hata kama utawasalimia unasema ndugu zangu Waislamu hawa niwasalimie, baada ya salamu ukipita tayari wanaanza hivi, siku hizi hamna mashehe ndo hawa, hakuna mashehe wengine ndo hawa. Nini? Tumekosa kuchukua adabu na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zangu Waislamu, waumini wao kwa wao, badala ya kudharauliana, kukejeliana, kutelekezana, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba sisi maisha ambayo tunatakiwa tuishi, tuwe tofauti na makafiri, tuwe tofauti na wanafiki, ni kwamba sisi kwa sisi tupendane. Allah anasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Waumini wao kwa wao, Waislamu waliokubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Wao kwa wao ni vipenzi, wao kwa wao wanapendana, wao kwa wao wananusuriana. Katika hadithi tuliyosoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kila Muislamu, hakuchagua, kila Muislamu haruhusiwi kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, haruhusiwi kuchukua mali ya Muislamu mwenzake, haruhusiwi kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake. Tumekaa mitaani, anapita fulani, akipita hatua moja wengine wameanza kumsema. Sisi tunafanyaje? Tunasaidiana katika hayo maovu. Wakati wanafiki walmunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilmunkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wao kwa wao wanaamrishana mambo mabaya, wanaamrishana mambo maovu, la pia wanakatazana mambo mazuri. Sisi tumekuwa ndio mfano wao. Wao wanakatazana mambo ya kheri, wanaamrishana mambo maovu, na sisi pia tumeiga huko huko. Tumetoka katika aya ya Allah, walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wao kwa wao ni vipenzi, wanusuriane. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Allah mnaopendana, msihusudiane, msibughudhiane, msipeane nyongo, msiuziane biashara za kuzidishiana, mtu asinunue biashara juu ya biashara ya mwenzie. Huo ndio Uislamu ambao sisi tunatakiwa tuishi katika mazingira haya. Sisi tunasaidiana katika kuamrishana mabaya na pia tunaamrishana katika kukatazana madhara, yani kukatazana mazuri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu, kwa sababu pia hata mimi mzungumzaji nina kasoro zangu za kiwanadamu, na pia kila mmoja katika sisi ana kasoro zake, lakini kasoro ulizonazo ziangalie kwa makini. Usione kwamba kasoro zilizoko kwa mwenzako wewe umesalimika na kasoro zingine. Vyovyote itakavyokuwa, Waislamu kwa Waislamu lazima waheshimiane. Imetokea mtu amefanya jambo ambalo unaona jambo hili ni la aibu, anastahiki kulinganiwa, basi mlinganie kwa njia ambayo inakubalika kisheria. Lakini masala ya kubaki mabarabarani, ya kubaki kwenye maeneo ambayo tumejitengea kwa ajili ya kuwasema watu, basi ujue ya kwamba maneno yale unayosema ndiyo unamtengenezea mwenzako amali siku ya Kiyama aende kuzichukua amali hizo. Kwa jinsi tulivyo watu, tumebeba tabia za kudharauliana ambayo zimejengwa na chuki iliyomo ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu kuna tabia ambazo ni za hasad, Za undani, kutia undani vinyongo, viburi ambavyo vinapelekea kwa kumdharau mwenzako, kwa kutomuona hastahiki kuwa na hicho alichonacho, au kwa kumuona kwamba alichonacho ulistahiki kuwa nacho wewe, na kile ambacho wewe huna ndiyo yeye alistahiki kuwa nacho. Mwisho wa siku, kwa husda tulizonazo, kwa kiburi tulizonazo, kwa jeuri tulizonazo, watu hata salamu tumeshindwa kusalimiana, kwa makosa madogo madogo ambayo yanaweza kuzungumzika, makosa ambayo watu wanaweza wakakaa wakasuluhishana, imepelekea watu hata salamu hatuna haja nayo. Muislamu mwenzako unampita unamuona kama kafiri, yeye ndio hastahiki wewe kuanza kumtolea salamu, lakini Muislamu mwenzako wewe ndio unatakiwa uanze kumsalimia hata kama na mapungufu ya aina gani. Hujui, huenda salamu yako ikamfanya karejea kule alipo akaja katika njia sahihi. Waislamu tunaishi zaidi ya siku tatu, watu hatusalimiani, watu labda tunaishi hata nyumba moja, watu tunaishi mtaa mmoja. La yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalathi layali yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam. Si halali kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzake kuanzia masiku matatu. Baada ya hapo unahesabika upo kwenye makosa. Waislamu wao kwa wao wanapitana, Waislamu wao kwa wao wanadharauliana, huyo namdharau yule, yule namdharau yule. Kisa nini? Wametofautiana katika mambo tu ambayo watu wanaweza kukaa wakayazungumza yakaisha, lakini mbora wao ni yule ambaye ataanza kumtolea muumini salamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hakutujalia maisha haya tunayoishi, haya ambayo tunayaona tuliomo, bali amejalia maisha haya kuwa ni ukumbusho wa yale ambayo tumeyakosea nyuma. Leo umeamka asubuhi, haujui kama mchana utakufika. Mchana umefika, haujui kama usiku utakufika. Wakati wa asubuhi umeamka, iangalie nafsi yako. Nani na nani umewakosea? Nani na nani umechukua mali zao? Nani na nani umevunja heshima yake? Uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si maisha ambayo Allah anatutaka tuishi. Haya ni maisha ambayo wanaishi makafiri, kama ambavyo tulisema huko mwanzo, zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu walladhina taqaw fawqahum yawma alqiyama, kwamba makafiri wamepambiwa maisha haya ya dunia ndio wakayaona maisha mazuri, pepo yao yote, mazuri yao yote yanaishia katika ulimwengu huu. Lakini mimi na wewe tunatakiwa tufuate yale aliyotuambia, aliyoyapambanayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira wa dhakara Allaha kathira, kwamba mmekuwa na kiigizo chema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa tabia alizonazo, ndiyo mnatakiwa mfuate. Muache kufuata tabia za makafiri ambao wao ndio wameona maisha yao haya dunia ndivyo ambavyo wanafaa kuishi. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wajannibna min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna min al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ij'alna laka dhakirin laka shakirin laka munibin laka khashi'in laka awabin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.